Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Yaani wafiwa wanajibu kwa sauti kuliko tuliokuja kuwasindikiza. Bwana Yesu asifiwe jamani. Kuna tofauti sana ukisema Bwana Yesu asifiwe labda na Masanja asifiwe. Nasema tena Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mimi pia ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, kama ambavyo ndugu yangu MC Pilipili amenikaribisha. Na kuna wengine waliposikia tunamkaribisha mchungaji Masanja ukaguna mguno ambao yaani mpaka umejibujisha kama nini ndio mchungaji. Haleluya. Ya, tunamshukuru Mungu, tunaendelea na kazi ya Bwana. Na kuna wengine wanakuangalia muonekano, mbona unaonekana hivi? Hebu mwambie jirani yako huyu ni mlokole wa kisasa. Acha ulokole ule wa kizamani. Tunaokoka alafu bado tunatupia vitu na maisha yanaendelea. Amen. Niko hapa mbele kwa sababu ya tukio ambalo wote limetukutanisha mahali hapa, na kama ambavyo sote tumekuja na tuna huzuni, ndivyo hata mimi ambavyo nimekuja na huzuni kwa kumpoteza kijana wetu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tuliookoka tunatumaini ya kwamba baada ya kumaliza safari hii tunakutana tena na mdogo wetu Patrick. Sema amen. Na nataka nikutie moyo neno moja tu ya kwamba mara nyingi sana unapoenda kwenye matukio kama haya unajifunza vitu vingi. Hebu vifanyie kazi ambavyo umejifunza toka misiba mingi uliohudhuria mpaka kufika leo. Kuna watu wamekuwepo toka msiba wa nani wa nani wa nani, lakini bado wana tabia zile zile za kama alivyokuwaga, habadiliki. Ngoja nikwambie hivi, kama ambavyo leo tuko wazima, ipo kesho yetu na sisi tutafikia kama hapa, japo hatupendi. Binafsi sipendi kabisa kusikia mtu ananiambilia kuhusu kufa, japo nimeokoka. Haleluya. Unataka nife saizi niende wapi? Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Yohana, Biblia inasema, haya ni maneno ya Yesu, anasema anaenda kutuandalia mahali, pakikamilika atakuja kutuchukua ili alipo na sisi tuwepo. Sasa nakuuliza, toka Yesu alienda amerudi? Si bado? Maana yake anafanya nini? Anaandaa mahali. Haya ni wai saizi niende, naenda kukaa wapi na panaandaliwa? Sijui unaelewa? Yaani unaweza ukafa saizi alafu unafika mbinguni unaona bango limeandikwa heaven is under construction, yaani ujenzi unaendelea huko. Kwa hiyo bado tupo tunaendelea na kazi ya Mungu mahali hapa, sema amen. Lakini nikwambie neno hili ya kwamba kuna wakati unasoma maandiko kwenye Biblia, na mimi binafsi nikisoma maandiko huwa naamini yako maandiko mengine tumeandikiwa Watanzania kwenye Biblia kabisa. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 9 ule mstari wa 27, Biblia inasema kama ilivyowekewa kufa mara moja, baada ya kifo hukumu. Hili neno naonaga kabisa ni la wabongo. Bwana Yesu asifiwe. Sana jiuliza ingekuwaje kama Biblia ingesema baada ya kifo ni kesi. Unajiuliza mbongo gani angeenda motoni? Tulivyo mabingwa wa kujitetea, mabingwa wa kutunga habari, mabingwa wa kupenda penda umbea. Yaani unaingia pale getini, ngoja niwaambie huu ukweli, mimi nimeokoka. Nimefika getini pale nikakutana na dada mmoja. Hey Masanja, unakuja kwenye msiba? Nikasema hey, babake wa Mariamu ni nani? Jamani, tumekuja kufanya nini mahali hapa? Nafikiri hicho ndio kitu cha muhimu sana kushughulika nacho kuliko kushughulika na vitu ambavyo havitakusaidia kwenye maisha yako. Wengi wako hapa wanatafuta story. Wako hapa wanataka kuangalia Muna, hebu tumuone ataongozana na nani, alafu iwaje. Na most of watu wa type hiyo wana matatizo magumu kuliko ambayo tunayashuhudia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, tumeokoka tukiwa tunamaanisha, na tukiokoka haina maana kwamba hatuna mapungufu. Tunaweza kupita kwenye nyakati ngumu kidogo, lakini bado tunaye Yesu. Usituhukumu kwa sababu ya vitu vichache tunavyovipitia leo, lakini tambua tunayo hatima tunayoiona, tunaelekea somewhere. Somebody shout amen. Bwana Yesu asifiwe.
Unatuangalia leo unatujaji vipi? Biblia inasema Mungu pekee ndiyo ana mamlaka ya kumhukumu mwanadamu. Wewe umepewa na nani mamlaka ya kuja kuhukumu watu kana kwamba umewaumba? Nataka nikutie moyo dada yangu Muna pamoja na mume wako ya kwamba Mungu bado ana makusudi na maisha yenu. Haijalishi mmepita kwenye mazingira gani, kuna wakati vitu vinatokea ili kutengeneza pale palipobomoka. Na itumieni hii nafasi kutengeneza pale palipobomoka ili mashankupe wa Mbeya wajue ya kwamba yuko Mungu anayeishi. Somebody say amen. Haleluya. Nataka nikutie moyo kwamba maisha bado matamu. Hizi changamoto tunazozipitia Muna, bado safari inaendelea. Maisha bado yanaendelea. Hapa sio mwisho wa maisha. Mdogo wetu tulimpenda, mdogo wetu alikuwa wa ukweli sana, kila mtu anasikitika kumpoteza, lakini maisha lazima yaendelee. Ni lazima tuhuzunike tukiwa ni watu wenye tumaini ya kwamba pamoja na magumu tunayoyapitia, lakini tunamwamini Bwana. Neno langu la mwisho kwako ya kwamba unaweza ukajiuliza kwa nini hata Masanja aliamua kuokoka. Ni kwa sababu naogopaga kifo. Haleluya. Naogopa kifo kama ambavyo mnajua. Kama kuna kitu unakiogopa, mbadala yake ni kukitafuta kibabe zaidi ya unachokiogopa ili usipite kwenye hizo nyakati za kukiogopa kitu. Nyinyi ni mashahidi, mnajua kabisa tunawajua watu maarufu wengi ulimwenguni walivyokufa game over, lakini alikuweko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Alipokufa watu wakajua game is over, halafu mwanaume siku ya tatu akainuka akashinda kifo na mauti. Huyu ndiye ambaye amenifanya hata mimi leo nivimbe kusimama mbele yako, nami nakutangazia ya kwamba Yesu yu hai na bado anakuhitaji. Haleluya. Asante sana ndugu yangu MC, mahali hapa pananoga sana kuweko na pananoga, uendelee kubaki baki kwa sababu uko live. Jamani, mliokuwa mnanichukua, hakikisheni hayo matukio yote mna edit vizuri, yanaenda hewani vizuri. By the way, na kuna ndio nyinyi wengine mmefuata chochote. Vipi? Pana kamera hapo kidogo, sogea kidogo. Ndio raha yake. Karibuni waandishi wa habari jamani, hakikisheni hivi vyote vinaenda live hewani. Na ninavyoenda kukaa pale, kama kuna picha umeikosa, sogea nipigeni, wekeni hivi vitu tuwe. Matukio haya ni nadra, vifo sio kila siku. Leaders panakujaga hadi sasa sijui nani anafuatia. Likiwe sana.
Sasa Masanja, umekuja na BMW au ile gari nyingine?
Nimekuja na gari zinazohesabika. Sisi ziko chache tu mtumishi.
Basi waombolezaji ni wawili tu, tumekuja na BM. Tumekuja na BMW wachache. Asante sana Masanja.
Masanja Television, we do gospel.